Kuna watu wanapenda pesa lakini hawapendi kufanya kazi. So the same way kuna watu hapa na tunadili na wao majangili hawa. Hao ni majangili wa mapenzi. Wanapenda kupendwa lakini hawataki
This place is getting hot because the discussion we are having today, oh my goodness.
Vile mtu anaweza kuwa ameingia kwa relationship, kumbe ni yeye ako anajidate ako peke yake, anafikiri wako na msee lakini ako peke yake.
Anajidate. Yeah.
So after wameenda kamesonga songa huko mbele, ana realize, kwani niko solo, huyu jamaa hata hayuko ama huyu dem hata hayuko.
Niko solo.
So it is important to understand it is a commitment.
Commitment.
Yes.
Ndio kuavoid kujidate.
Yes.
Ni nini unafaa kufanya? Is it that mwanaume anafaa kukuja akuulize, but then will you be my girlfriend?
Yeah. Don't date people because of the frustrations you are going through.
Yes.
Usitumie watu kama scapegoat.
Escape, yeah. Ni ukweli.
Yes, usitumie watu kama alternative ya frustrations of life.
Ama rebound. Hey, hey.
Rebound.
Umetoka kwa breakup, alafu unasikia kimekuramba, unasikia kuna gap imeachwa hapo.
Yes. Yeah.
Alafu unaona the only way you can heal ni kutafuta mtu mwingine.
Imagine unaleta mtu, yani unatumia huyo mtu kama Panadol.
Hello, hello, Team RG. Good evening. Welcome to another exciting, fiery episode of Rooted Generation, the only space where we talk about heart matters, yani mapenzi, love, but through a godly lens, because there are a lot of voices out here speaking about love. Yani ukiingia YouTube channel sahi, ukiingia social media, kila mahali sahi ni mapenzi, mapenzi, mapenzi. Lakini here on Rooted Generation tunakusaidia kuelewa through a godly lens. So thank you so much for tuning in, for joining us wherever you're watching us from. We are so honored to always have you here in our show. And so don't go away, because today we also have some insightful discussions that will help you. So share you to your family and friends. Tag huyo beshte yako mwenye unajua huwa ana struggle sana na mapenzi. Unaona huyo beshte yako ama huyo sister yako ama kazini yako mwenye umejaribu kumadvise lakini wapi hasikii. Ita huyo msee mwambie, by the way, Rooted Generation imeshaanza. Thank you so much. So I'm yet to introduce our pastor today ambaye anakuanga akitupia a lot of content. He has a lot of insights and wisdom. So without further ado, help me welcome Pastor Philip Mulinge tusikie akona yepi kwa leo. Good evening.
Amen. Praise the Lord. Good evening, Grace. Hello, hello, everybody watching us, wherever you're watching us.
Hello.
Uko kwa keja, uko kwa mat, unatusikiza, wherever you are, please share this link kabisa kwa marafiki.
Yeah.
Thank you for always being here. And we are so much excited, Grace, kwa sababu ya show ya leo.
Yeah, show ya leo najua iko moto. Pastor umetupangia nini?
Kabisa. Yes, leo tuna deal na transiting from singlehood to dating. Tumekuwa tukishughulikia watu wa masingo sana, masingo sana, lakini leo tunataka kuingia another level na tunaongea kuhusu transiting from singlehood to dating.
Woo. To dating. Kuko na ka transition.
Oh yes. Yes, kwa sababu tulisema ya kwamba, remember our scripture has been Ecclesiastes chapter 3 and verse number 1 inasema that there's a time for everything. Kwa hivyo there's a time for being single, but lakini pia good news ni ya kwamba there's a time for being in a relationship. Kwa hivyo hiyo time ikifika imefika.
Imefika. But utajuaje?
Yes, utajuaje imefika?
Imefika.
I think that's what we are dealing with.
Yeah, that's our big question today.
Yeah.
Utajuaje time imefika? Because basi nilikuwa nakwambia jana kuna msee amekanisha na mdenge kwa church.
Yes. Yes.
Alafu akafeel mdenge amenibamba, anarivashanda sana.
Yeah.
Like napenda vile anazama kwa maombi, alafu akamwomba namba, wakaanza kuchat.
Yes. Yeah.
Ka conversation kameshika, kameshika.
Yes.
Alafu tena wakikakaa in 2 days washaanza kudate. Sasa sijui kama huyu mtu alikuwa ready ama kuna mwingine tena anasema hako ready.
Yeah. Yes.
Unaona kuna watu type mbili.
Yes. Kuna type mbili.
Mmoja anasema hako ready.
Yes.
Mwingine na hata ameshaanza kuingia, ameshaanza kuongea, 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 ameshaingia kwa mapenzi.
Yeah.
So sijui we mtu atajuaje ako ready? Ni mwili ina ama ni bell inagonga, unajua unaambiwa ama what happened?
Yeah.
I don't know.
I think it's important tunadili na hii topic kwa sababu kuna watu utapata wameingia kwa relationship hivyo tu kameshika, alafu amejipata ndani. After 2 weeks ameshaboeka, ametoka.
Yeah.
After another short time ameingia kwa ingine. After 2 months, anasema mimi ni boy, ametoka. So most of the time, Grace, hii ni issue ya transition. Unapata msee time imefika lakini hajui kutransit, hajui vile ataingia.
Yeah.
So when it comes to dating, it is very important to understand hii transition. Vile una handle hii transition ita determine vile utamaliza, kwa sababu the way you enter Into a dating relationship determines how you finish it. Kwa hivyo hii story ni important sana tuiongelee, Grace, na tujue how to deal with it. So as we talk about, yes, lazima tujue how to deal na hiyo transition.
So kuna transition. Yes. Oh, so kuna our viewers, kuna transition.
Oh yes.
Unasikia? So today we are asking you, how can you know that you are ready?
Yes.
Reach us on our WhatsApp number, that is 0799 200 100. Ama hapo kwa YouTube. We are live on YouTube. Just text us and tell us what do you think? How can you know that I am ready to get into a relationship? Let's hear from the pastor. How can you really know?
Yes, so before we get to that, I want to just kidogo nieleze dating ni nini, kwa sababu utapata msee ameingia kwa dating na hajui kitu ni nini. So let's define dating first. It is important for us to understand what is dating. At this stage, I want to say this, that dating is a commitment. It is a commitment between two people with the purpose of exploring the possibility of marriage. Narudia tena, dating ni commitment ya watu wawili wenye wanapendana, na wakiingia kwa hiyo commitment wanataka kuexplore whether it is possible for them to get married. Na saa zingine watu confuse dating na marriage, and it is very important for us to understand kuna tofauti. Mtu mwenye ako dating si the same na mtu mwenye ako married. Na ili tuelewe difference, dating is more of a friendly commitment, but marriage is a covenant commitment.
Friendly.
Kwa hivyo ikifika kwa marriage, that's a covenant, eh?
Yeah.
Lakini ikifika kwa dating, that's more of a friendly commitment. But at the end of the day, Grace, hizi zote ni commitment. So if you are in a dating relationship, you are in a commitment.
Yeah.
If you come to marriage, you're also in a commitment. Lakini unapata saa zingine watu wana confuse, unapata wale watu wako dating wanafanya zile vitu mtu wako married anafanya.
Anafanya.
Yes, please to understand ya kwamba dating na marriage ni vitu mbili tofauti.
Kwanza hiyo. Tofauti.
Wakati uko dating, unatembea safari na mtu ili uweze kuona kama huyu mtu mnaweza ingia kwa covenant ya marriage. Kwa hivyo dating ni commitment, na ni commitment ya watu kutembea pamoja. So at the end of the day, the keyword, please, kama unaandika notes, underline commitment. Hiyo ndio keyword. So before you start dating, please understand it is a commitment. Yes.
Commit kwa msee.
Hii ni commitment. Unajicommit kwa mtu. Unajua mtu akiwa single, Grace, unarusha macho yako kwa watu kama dhao, unarusha macho yako kwa watu wengi sana.
Hey.
But ukiingia kwa dating, yes, una zoom in.
Mtu mmoja.
Unasema huyu ndio nimechoose. Nimechoose huyu jamaa, nimechoose huyu mdege, huyu ndio nitaenda na yeye. Kwa hivyo dating ni kusema ya kwamba kwa hawa watu wote nimerealize kuna mtu mmoja nimeona ako na potential tunaweza enda naye mbali. So unamchukua na mnaanza safari. Kwa hivyo it is a commitment. Na hiyo ndio kitu watu huwa hawashiki saa zingine. It is a commitment, sio mchezo, ni commitment. Mtu amejicommit, hapana, ni umejicommit kwa mtu.
Sio kucheza na heart za wasee.
So kama kuna kitu huwa ina hurt, Grace, ni mtu amejicommit kwako lakini yeye hajajicommit. So I mean umejicommit kwa mtu lakini yeye hajajicommit kwako.
Oh. Kwako.
So dating is a commitment.
Oh, so ni possibility kuna mtu unaweza commit kwake lakini haja commit kwako.
It is possible, it happens.
Oh, in this generation.
So unapata msee, I think another day tulikuwa tunapeana hiyo story ya vile mtu anaweza kuwa ameingia kwa relationship, kumbe ni yeye ako anajidate, ako peke yake, anafikiri wako na msee lakini ako peke yake.
Anajidate. Yeah.
So after wameenda kamesonga songa huko mbele, ana realize, kwani niko solo, huyu jamaa hata hayuko ama huyu dem hata hayuko.
Niko solo.
So it is important to understand it is a commitment.
Commitment.
And that's why kuna time tulisema ya kwamba ni kitu ambayo mtu huingia akiwa anaelewa. So huwezi sema, huwezi ulizwa na mtu mna date,
Ni beshte yangu. Ui, kwanza hiyo inachoma.
ni beshte yangu, kama ni beshte yako ni beshte yako.
Huyu mtu anasikia vibaya.
Kama mna date, mna date. So let it be very clear what it is. Kwa hivyo it's a commitment.
Yeah.
Kama msee amekuwa rafiki yako kwa muda na umeona pengine msee tunaweza tembea na yeye, tunaweza date na yeye, please wacha ikuwe clear is a commitment ambayo mmefanya. So what you are saying today, Grace, ni ya kwamba dating is not bad.
Yeah.
Si mbaya.
Yes.
Na please usione kama dating ni mbaya, ni poa. Dating ni time ya wako ya kujua huyo mtu vizuri before museme I do. Lakini tunataka uelewe it is a commitment. Yes.
Nimependa venye umesema mtu anaweza jidate.
Yes.
Ndio kuavoid kujidate.
Yes.
Ni nini unafaa kufanya? Is it that mwanaume anafaa kukuja kuulize, but then will you be my girlfriend?
Yeah. Yes.
Juu basi acha nikwambie, unaona venye nimekupea example ya wase walipatana jana, wakachat wakachat.
Yeah.
Kuna watu wanajipatanga washaanza kuitana babe. Na hakuna mwenye alisema, but then tuanzishe hii kitu. Walikuwa wanaweza tu kuchat, kakashika kakashika.
Please. Kwa hiyo chat mrudi kwa history, mu browse huko juu muangalie kalianzia wapi.
Kalianzia wapi?
Yes, isikue mambo mambo poa poa baby baby. Hebu mjiulize Mlifika aje mkakuwa babe babe? Hapana.
Tulifika aje hapo?
Yes, haisi kuwa ati good night sweetheart. Ebu niambie.
Ama anaweza kukutumia tu emoji na hata hajakuwa anashinda akikutumia emoji mingi lakini hajakwambia anataka kukudate.
Yes. Ukiwa na jamaa, ukiona kama ni demu, ukiwa na jamaa anakwambia good night sweetheart, muulize please, when did I become your sweetheart?
I know.
I know I have a heart but it is not yours.
Yes.
So muulize ni lini nilifanyika a sweetheart to you. Kwa hivyo please, wacha ikuwe very clear. Kwa hivyo kama kuna mtu anakuita hizi majina zote, mwambie please. Alafu pia niseme hivi Grace ya kwamba watu wakiwa dating, hiyo tutarudi nayo baadaye. No, msitende ndani na majina yote, mumalize mkiwa marriage mtaitana nini? So tutakama hapo msimalize zote.
Ah, ni sawa.
So mnabakisha kiasi.
Uh-huh.
So nilikuwa nasema is a commitment.
Yes.
Na the things that I want to talk about today, Grace, that are very important, that before you commit yourself to a dating relationship, there are two things that you should check. Na hizo ni vitu very important ambazo zitatusaidia kuelewa whether you are ready to transit. Juu tunasema mtu amekuwa single for a time, anataka kutransit aingie kwa dating. So there are two things you should check before you transit. Kabla utoke from yes, singlehood to dating.
Singlehood. Yes.
Kabla uanze kuambia bye bye, kuna vitu lazima uangalie.
Yeah.
So number one, you need to check your readiness. Your readiness.
Readiness.
Na maybe nikisema readiness, kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza unamaanisha nini? There are three questions you need to ask yourself.
Yeah.
Kuna maswali tatu ambazo lazima ujiulize ili zikusaidie kujua kama uko ready. Number one, am I done with singlehood?
Are you done?
So yeah, tuko hapo kwa readiness. Am I done with singlehood? Hizi ni maswali lazima ujiulize because please, hakuna haja uanze dating kama hauko ready, yes, kutoka kwa singlehood.
Yeah.
Kama hujamalizana na singlehood, please usiingie kwa dating, utakuwa unatusumbua bure. Kwa hivyo tunasema hivi, malizana na singlehood kwa so jiulize, am I done?
Kwanza.
Am I finished with singlehood? So utapata msee ameingia kwa relationship, alafu kidogo kidogo, oh, you know, when I was single, oh, kidogo kidogo, I miss those days when I was single, kidogo kidogo, oh, I just wish I was just single, you know, yes, when I was single, please, mko dating alafu kila wakati when I was single, please go back to being single.
When I was single, I used to have my time. Single.
Enda huko umalizane nayo. Ufanye hizo vitu zote unasema I wish I was single, I miss when I was single, rudi huko.
Yeah.
Kwa hivyo nani, madam, kama hujamalizana na hii kitu ya singlehood, acha kusumbua watu soko.
Yeah.
Please wewe malizana na singlehood yako.
Yes.
So unaweza pata dem ama jamaa ako kwa relationship already, ameingia dating na anafanya the partner afeel ni kama yeye ndiye amemkosea. Yaani yeye ndiye shetani mkubwa kwa life yake.
Yeah.
Yaani ni kama tangu aingie dating maisha yake iliharibika.
Yes.
So msee atafika mahali akuulize please, am I a bother? Because every time tukiongea kidogo, when I was single, oh, I miss when I was single, you know, in those days. So mtu anaweza jiuliza, kwani am I a bother? Am I a problem to you?
Yes.
Kwa hivyo tunasema hivi, jiulize, are you done with the being single? Ndio kama hujamalizana nayo umalizane nayo, ufanye kile kitu ulikuwa unataka kufanya, so that ukiingia kwa dating sasa uingie ukiwa tayari, ukiwa mature, ukiwa unajielewa.
Mm. Yeah. Rudi. Yeah.
Kwa hivyo tunasema do everything you wanted to do while you are single before you start a dating relationship.
So ni kumaanisha venye tulisema maximizing singlehood. You make sure you have maximized, na ukienda kuingia hapo you are done with maximizing it.
Ndio hiyo. In fact, kama unawatch program na hujaona Maximizing Singlehood part 1 na part 2, tafadhali tafadhali, yes, usilale kama hujaona hiyo kitu.
Yes.
Go back and watch Maximizing Singlehood, because hao ndio watu huwa wanakuja kuleta trouble kwa dating, because wanafanya msee afeel ni kama wanafanya dhambi kudate. Dating si dhambi. Shida saa zingine, Grace, ni mtu hajamalizana na singlehood. So if you're not finished, ni kama saa zingine ukiona mtu ananyonya kidole na ni mtu mzima. Yaani unapata tu mtu amekaa stage mahali kwa stage ya mat, anangoja mat, ameingiza kidole mzima kwa mdomo na ako serious ananyonya akiangalia watu wakipita. Hiyo ni kukwambia, matatu tuambie, hiyo ni sign ya kwamba huyo mtu pengine hakumaliza kunyonya vizuri. So bado hakumalizana nayo. So tunasema hivi, malizana na singlehood. Alright, ufunge hiyo kitabu.
Yes. Kitabu.
Useme now, nimemalizana na single, na uweke na usign.
Yeah.
Useme I'm done with singlehood today. Yes, now I want to start a dating.
Yeah.
Ndio ukiingia huko usisumbue huyo mtu. So ask yourself, am I ready? Am I done with being single?
Yeah.
Am I ready to enter into a relationship? So kwanza jiulize ndio uingie kama umemalizana na kukua single. So hiyo inaweza kusaidia sana kujua if you are ready. Maybe swali lingine ambayo mtu anaweza jiuliza as you prepare to enter into a dating relationship, ndio ujue kama uko ready. Am I ready to accommodate someone else in my life?
Ooh, kwanza hapo kwa kuaccommodate.
Hii ni swali lingine lazima ujiulize, am I ready to accommodate someone else?
Yeah.
Because dating Ni kuaccommodate mtu mwingine kwa life yako, because you have to understand this, please, ya kwamba ukianza kudate mtu, that person will have a special place in your life.
Yeah. Yeah.
Huwezi mtreat kama wale wengine, because huyu ni mtu mwenye mnapima life, eh? Mnataka kuona kama mnaweza pelekana. Huyu ni mtu mwenye eventually mnaweza spend the rest of your life together.
Yeah.
So huwezi mtreat vile unataka. So jiulize, am I ready to accommodate somebody's in my space?
To accommodate someone. Mm-hmm.
Because dating will affect your personal space.
Yes, true.
It affects space yako. Kwa hivyo jiulize, am I ready for somebody to come in?
Mm-hmm. Mm.
Yes.
Yeah, kumaanisha kama ulikuwa umezoea kukaa na umejipanga hivi ndio maisha yako inakaa.
Yes.
Are you ready to make sure mtu akikuja you're able to sacrifice aingie kwa maisha yako?
Yes. Yes.
Yes.
Kwa hivyo dating will affect your personal space.
Mm-hmm.
Huyo mtu atakam kwa life yako. Na pengine nishikanishe nayo swali ya tatu. The third question, very important, Grace, on top of that.
Mm. Mm-hmm.
Jiulize hivi, am I ready to meet the demands of dating?
So there are demands of dating.
There are demands of dating.
Uh-huh.
One of them is that somebody will demand your time.
Kwanza kwa time. Wengine ni love language yao time.
Yes.
Mm-hmm.
Kuna mtu usipompea time, huyo mtu yani umemkosea.
Yes. Yeah.
Kuna mtu usipompea time yake. So ukiingia kwa dating, please ask yourself, am I ready to meet the demands?
Mm. Yeah, those are very serious questions, Pasi.
They are very serious, by the way. Jiulize kwanza, am I ready to meet the demands? Because usiingie ndani useme, oh, I was not ready for this.
Mm. Mm-hmm.
Because there are demands that come with the dating.
Mm-hmm.
Kwa hivyo dating yenyewe hata kama si covenant commitment, bado iko na demands zake.
Mm, zake.
So jiulize, am I ready to meet the demands?
Mm-hmm.
So there are three demands that will come with dating. Number one, dating will come with demands ya time.
Mm-hmm. Yeah.
It will come with the demand ya attention.
Mm-hmm.
It will come with the demand ya kitu tunaita accountability.
Mm-hmm.
So please, Mr., Miss, Madam,
Miss Big girl.
please, kama hauko ready kupea mtu time yako, kama hauko ready kumpea attention, kama hauko ready kukuwa accountable kwa mtu mwenye una date, please, hii kitu achana nayo, wacha kutusumbua.
Yes. Mm-hmm. Yeah. Kama unasikia bado hujamaliza kutanga. Sasa sitaki kusema kutangatanga, wewe Mungu anisamee. Like kama hujamaliza kuangalia, unajua kuna watu bado pasi, ako na mtu lakini bado anazungusha macho.
Yes. Yes. Bado anaangalia angalia, anaangalia angalia.
Anasema na yule demu ni mrembo. Si vibaya ku feel unapenda msee, lakini are you ready to be committed to that one person?
Yeah, si mbaya. Yes.
Mm-hmm.
So dating itakuja na demands zake. Huyo mtu atakuwa na demands.
Mingi sana.
So kama uko ready, please achana na hii kitu.
Mm-hmm. Yeah.
Unajua kuna watu, by the way, please, kuna watu wanapenda kukula lakini hawapendi kupika.
Mm-hmm. Mm. Oh, uh-huh.
Kuna watu wanapenda pesa lakini hawapendi kufanya kazi.
Mm-hmm.
So the same way kuna watu hapa na tunadili na wao majangili hawa. Hao ni majangili wa mapenzi. Wanapenda kupendwa lakini hawataki
Nataka mshinde hapo mkichat usiku na mchana. Anataka, alafu ukinyamaza na kuuliza mbona unanyamaza?
lakini
Mbona huniongeleshi? Mm-hmm.
commitment iko zero. So hawa watu wenye wana nyinyi pengine unawatch kitu.
Yes. Mm.
Unapenda kupendwa tu lakini hataki kujicommit.
Mm-hmm.
Wewe leo nimetangaza unafaa ushikwe uwekwe jela kwa sababu unasumbua watu kwa soko.
Mm.
Unajua ni realize kwa soko, Grace, unapatanga wakati ng'ombe zimepelekwa kwa soko, kuna unapata kuna kang'ombe kamoja kamefungwa kamba. Kamewekwa pale kwa sababu kakiachiliwa katavuruga soko yote.
Mm-hmm. Yeah.
So kuna watu kwa soko ya mapenzi wanasumbua. Hawa ni masumbua.
Mm-hmm.
Wanataka hii kitu ya mapenzi lakini hawataki commitment.
Yeah. Mm-hmm.
Hawa ni watu ambao wanafaa waondolewe kwa soko, wanasumbua watu.
Vibaya sana.
Yes, waachie wengine room. So please understand, dating will come with demands.
Mm-hmm. Mm-hmm.
If you're not ready to give somebody your time, your attention and accountability.
Mm-hmm.
Ukiwa dating kuna vitu mtu atakuuliza.
Mm.
Unaweza disappear for 1 week na mtu akosa kukuuliza.
Yeah, lazima hata unafaa kumwambia by then niliamka nikaenda nikafanya hivi na hivi.
You are accountable.
Those are the demands of dating.
Yes, you are accountable. Huwezi disappear for 2 weeks alafu unaniambia ati tuna prepare maisha. Wewe wacha wewe.
Ehe, mhm.
Hiyo ni mchezo. Ume disappear 2 weeks na hujasema mahali ulikuwa.
Ama uko na simu yako unaongelesha madenge wote venye unaniongelesha mimi, ama unaenda ukihagahaga wasichana huku nje venye tu unataka. Dating inakuja na a lot of demands.
Iko na demand zake. So na hiyo ni accountability kwa sababu unaniambia tuko pamoja, kidogo kidogo umepost juu nani hapo happy birthday na umeweka ka emoji ka love hapo, kidogo kidogo after 2 days happy birthday.
Yes. Uh-huh. Umempost. Oh, beautiful girl. Ai. Mwingine.
Ai, please.
Unataka aje bro?
Na nikikuuliza hao ni akina nani, unaleta shida.
Mm-hmm. Yeah, yeah.
If we are dating, I have a right to ask you ule ni nani.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I have a right to ask you, what's going on?
Yes. Yes.
Because we have committed to each other.
Mm-hmm. Yeah.
So if you're not ready to be accountable to somebody, you are not ready to give them your time, you are not ready to give them your attention, hii kitu wachana nayo.
Mm-hmm. Yes. Attention. Mm.
Yes, ngojea hadi wakati utakuwa ready.
Wow, Pastor, I love those three questions.
Yeah.
Mtazamaji, Kaa chini ujiulize hayo maswali. If you're in that mood of transiting from singlehood, unataka kuingia dating, tunauliza hii swali leo. How do you know that you are ready? And Pasi amesema about readiness. I really love that. The three questions. Number one, are you done with singlehood? Number two, am I ready to accommodate someone else? Kwanza hiyo, are you ready to accommodate someone in your space? Number three, are you ready to deal with demands, time, attention? How are you feeling? Ama kazi yako tu ni kufeel, unataka tu kusikia uko na mtu wa kukufanya uko sawa emotionally and you're not lonely anymore and all that. Make sure you think about that. We are still continuing with our discussion. We want to go for a short break, but we are going to come back with more. Rooted Generation is just here for you to help you view relationships through a godly lens, because Mungu hataki watu wenye wana commit kwa msee mmoja alafu tena unashinda ukitafuta wengine. No, just sit back, relax, and also continue telling your friends that we are here live on YouTube. See you shortly. And welcome back to Rooted Generation. This place is getting hot because the discussion we are having today, oh my goodness, inayo, hata mimi inaniguza, that nerve. You're talking about transiting from singlehood to dating. And the big question we are asking you today is that how do you know that you're ready? Yani, what is that time? Which is that time that you feel I'm now ready to get to dating after sasa umetoka kwa singlehood? And Pastor Philip ako hapa, anatupea content mingi na kuna kitu anasema inaniguzaguza sana. Wale watu ambao hawataki kucommit. Basi acha tu nikuite because tumekuwa tukiongelea mambo ya readiness, lakini juu we don't have a lot of time.
Yes. Yeah. Yes.
Let's get to the conversation.
Yes.
Yes.
So this is so important na tumedina hao watu wenye wanapenda wanapenda hii story ya love lakini hawataki commitment. Hao watu tumesema ya kwamba washindwe, tumesema kama inawezekana washikwe, wafungwe, kwa sababu dating ni commitment.
Yeah.
Lazima uonyeshe commitment yako kwa mtu.
Yeah. Kwa mtu.
So because eventually if things work out and you get married, at least itakuwa kwa good foundation ya kwamba ulionyesha commitment.
Yes.
So dating is a time, tumesema is a time where people walk together a journey to explore the possibilities of getting married, but at the same time it is still a commitment.
Yeah. Yeah.
Kwa hivyo lazima tuelewe hivyo. So tumesema ya kwamba you need to check two things before you commit in a dating relationship, before you start one. Tumesema check your readiness, na kuna maswali tumesema lazima ujiulize.
Readiness.
Kwa hivyo tukitoka hapo, the other thing number two that you need to check before you start a relationship, before you enter into dating, check your motives.
Relationship. The motive.
Yeah, check your motives.
Yeah. Motive.
Why are you wanting to get into a relationship?
Wow, I love that.
What is pushing you? What is propelling? Nini nakusukuma? Nini nakupush?
Yeah.
What is that force that is causing you to want to enter into a relationship? Kwa hivyo kuna watu ingia kwa relationship for the wrong reasons.
Yeah, very.
For the wrong reasons. And then wanakuwa frustrated.
Na ni wengi sana.
Wana blunder, mambo inakosa kuwork out, alafu wanasema, ah, hii kitu hata ifanyagi kazi, it doesn't work out.
Yeah.
Please, dating is a good thing and marriage works, all these things are good, but it is us vile tumejitayarisha. So tumesema check your motives.
Yeah.
So there are many reasons why people start a dating relationship, and some are good reasons, some are bad reasons. But I want to share with us three reasons that are wrong, that should not make you start a dating relationship.
Yes.
Hizi vitu tatu, I'll mention three of them. They could be more, but I'll mention three.
Yeah.
There are three reasons that are wrong that should not make you start a dating relationship.
Relationship.
Number one, don't enter a relationship because of peer influence.
Ooh, peer influence.
Mabeste, marafiki, yes, au wamekuzunguka au mabeste au marafiki.
Woi, hao kwanza. Yeah.
People can really push you. So sometimes unapata msee ako kwa group ya watu, ako like, I'm the odd one out, everybody's dating, nimeachwa nyuma.
Sana.
Please, hujaachwa nyuma.
Yeah.
Don't start a relationship because of peer influence.
Influence. Woi pasi.
That is it. Unaangalia mabest, unaona kila mtu ako dating. So hata unafikiri ni sisi nimeachwa nyuma, nini mbaya na mimi?
Nimeachwa nyuma, nini mbaya na mimi?
Kwanza ukiwa na click ya mabest, alafu every time ukiwa umekaa chini, kila mtu ako na wake. Kidogo kidogo, yani conversation imeshift. I was there one time, conversation ina shift. Mmekuja kwa agenda tofauti, pengine mnakam kudiscuss vitu different hata za church, lakini agenda ina shift.
Yeah.
Kila mtu anaanza kuongea mambo ya dating, mambo ya relationship, vile jamaa wake anamtreat, vile,
Yeah. Yeah. Yeah, kwanza hiyo.
My goodness.
Vile mazee vile kila mtu anabonga, alafu ukifikiwa hauna kitu ya kusema, hauna maoni.
Yeah. Yeah. Ushaikuwa na beshte? Hii kwanza our viewers, they should tell us in the comments.
Yeah.
Ushaikuwa na beshte, wewe ni dem. Ushaikuwa na beshte dem amebaiwa Stanley Cup? Ha, kwanza hiyo cup imekuwa kuna basi kuna cup inaitwa Stanley Cup yenye mademu wamekuwa akisikia wananunuliwa ama amepelekwa Java sijui nini. Anashinda tu akiambia beshte yake, "By the way, you know my boyfriend, you know my man." Alafu kuna man ambaye ako na boy, ako na mrembo. Anamwambia tu tuka watch ball. Anamwambia hapana, nafaa kupeleka mama jioni mahali. So hiyo pressure anashanga kwani ama anaingia ama nowadays ukiingia social media, you're scrolling each day, unapata tu watu wamepost, "Oh my bae," sijui nini.
Hiyo pressure, mazee. Yes. Ni maselfie tu, alafu pia maselfie. Yes, maselfie, watu wamepiga tu maselfie wakiwa Uhuru Park, wapiga maselfie wakiwa sijui wapi.
Yes. Sasa hivi umetoka kanisa ukaenda tu nyumbani kukula ngumu na chai
Mazee, maselfie zako tu ni za ukiwa kijani tu umeboeka.
peke yako.
Maselfie zako tu ni ukiwa church una worship, eh.
Yes.
So tunasema hivi, mabeshe marafiki wanaweza fanya mtu aanze hii kitu na time haiko imefika, hakuwa anajisikia.
Yeah.
So unaingia kwa relationship after one month uko like, mazee, hii kitu sikuwa nataka.
Very true.
Ni mabeshte walifanya ukafeel hivyo. So mi nakumbuka kuna time nilikuwa na mabeshte fulani and tukimeet every time tulikuwa tunafanya missions na wao.
Yeah.
So kila time tukikutana wanaongea mazee, tunaanza vizuri, agenda ni missions, tunaongea mambo ya Mungu, mambo ya, lakini kidogo kidogo tu sijui ni wapi kana switch tu conversation, kila mtu anaanza kuongea kuhusu mtu wake.
Yeah.
So maze niko pale for 20 minutes, yani nimeachwa nyuma, sijui niseme nini kwa sababu sina mtu. Siwezi sema tulikuwa sijui tumeenda wapi, sijui tulichat hadi saa ngapi, sina hizo my experience. So nikafika pale nikajiuliza, hey, is there something wrong with me?
Mimi niko na shida.
Nakumbuka kuna beshte yangu moja aliniuliza siku ingine, akaniuliza, we, walikuwa wanaitwa Philo, Philo, kwanza akaniuliza, "Philo, nini shida na wewe?
Yeah.
Kwani mbona hii kitu uchangamki ama tukusaidie?" So by the way ilinisumbua seriously. I had to go and pray. Nikauliza Mungu, kwani makosa yangu iko wapi?
Wow, so inapewa tu pressure.
Ni nini? And then Mungu akanizungumza, and I thank God so much because of the word. God akanispeakia kwa Isaiah 34 and verse number 16. Akaniambia ya kwamba he is the one who gathers people together and he does that for a reason.
Together.
So Mungu akaniambia bado sijakuletea mtu wa yes, sijakukutanisha na mtu wako, but I will do that in the right time.
Wako.
So nikapata amani. God ndio huleta watu pamoja. So if I walk with God, I will not miss my partner.
Yes.
So that was my comfort. Kwa hivyo at least nikatulia. So when the time came, nikapata mrembo wangu na tukaanza relationship na tukaendelea.
Kapata mrembo wako. Yes. Yeah.
So nilikuwa nasema hivi ya kwamba mabeshte.
Basi niko na experience niko na example ingine, sijui kama hiyo ni peer influence, na naweza taka uniambie.
Yes.
Ushaipata kuna ule tu mdemu anaendanishanga na mjamaa fulani ama wako na yeye church, yani wanakuanga so close lakini hawa date.
Yeah.
Watu wanawapea pressure like, ah, nyinyi na nyinyi wakipatana na nyinyi kila time nikwambia, eh, nyinyi na nyinyi mnakaanga poa pamoja.
Yes. Yeah.
Ama unaonaje hii mkianzisha hii kitu? Hiyo ni peer pressure, hiyo ni pressure ama hiyo ni nini?
Kwanza wajipate ni siku fulani walivaa nguo inafanana na wako wamepanga kuisha.
Ngozi zinafanana, kwisha.
Sasa si tuliwaambia unajua, and maybe I say they are not really even thinking about it, eh?
Tutuambia, unaona Mungu anaanza kunena. Yes, maybe hata hawako hapo.
So kwa sababu ya best na marafiki wakaingia kwa hii kitu.
Yeah.
So don't get into a relationship because everybody is doing it.
Yes.
Get into it because you want it. Get into it because you are interested in it. Kwa hivyo unaweza jipata umeingia kwa kitu na uko na interest, ni kwa sababu ya mabest.
Yeah.
So don't enter into a relationship because of the friends around you. Ile ingine ambayo ni wrong ni ya kwamba people starting a relationship because of family pressure. Kwanza inakuanga mbaya.
Ooh, boy, family pressure.
Ukitravel tu home hivi, utoke kwa mlango, mjukuu ako wapi? Na wazazi, Mungu tu atatusaidia.
Yeah.
Yes, wazazi, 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 haleluya. Naomba wazazi wangekuwa wanaona hii program, ningewaambia kitu. Lakini saa zingine pressure inatokaga nyumbani, home.
Yeah.
Ukipiga simu nyumbani, mumeongea, mumeongea, watu wako aje, umeuliza watu wote nyumbani, alafu na wewe unaulizwa na wewe watu wako wako wapi?
Ah, unaulizwa sijui fulani wa fulani ako na harusi hapa hapa kwa mama nani ako na harusi.
Oh, yo.
Eh.
Yes, watu wamefurahia. Hii kitu ni mzuri. So kile mzazi anakwambia ni ya kwamba umechelewa. So sometimes family pressure, family pressure.
Unachelewa. Yeah.
So there's nothing wrong wakati watu wa familia wako interested kujua, unafikiria nini, but sometimes kuna kuwa na hiyo pressure ya Kuonekana ni kama unakosea, ni kama ni wewe ndio unawaweka.
Very true. Yeah. Mm.
Wewe ndio kwanza hiyo story ya unatuweka.
Natuweka bana.
Kwanza ma siblings, una bro na sizi yako hapo.
Ehe.
Mazo unatuweka, mazo unatuweka na hao wenyewe hata hawana mtu.
Mm. Yeah.
Lakini wanakwambia unatuweka, ama unaambiwa maybe I think sometimes firstborns wanakuwa na challenge.
Yes.
Unaambiwa fungua njia.
Fungulia wengine njia.
Fungulia wengi.
Mhm.
Hata maanko anakuambia fungulia wengine njia.
Mm.
So mnaniambia mimi ndo nimefungia watu.
Yeah.
Na mimi nasikia bado sija. So hiyo pressure ya familia, fungua njia, tupeka mjukuu, sijui unatuweka, tunataka kula pilau. So sometimes kwa familia kunaweza kuwa na hiyo pressure.
Mhm. Yeah.
Mnaweza pata maybe watu wameenda home, maybe ni family gathering ama wameenda Christmas or ama Easter, whatever it is. Wameenjoy, wamekula somewhere somewhere. Kakitu tu kataingia.
Itaingia.
Na ulituambia tungoje hadi lini?
Eh. Mhm.
Sasa uko like we have had a very good day. Lakini mbona mnaleta hii story saa hizi? Si mngoje hata tumalize kukula, tumalize kujibamba mniulize.
Mhm. Yeah.
So sometimes family pressure. So mtu ana feel like, hey, the next time.
Yes.
So unasikia mama anaambia mtoto wake, the next time unakuja hapa please come na mtu.
Mhm. Nataka kuitwa jina sijui, nataka kuitwa sijui nini.
Nataka kuitwa, hapo nataka nizeeke hadi nikose kuona mjukuu. So ma statement kama hizo.
Ehe.
So kuna watu wameingia kwa relationship because ya hizo ma statement.
Yeah. Mm.
Aliwekwa pressure. Kwanza pressure ya shosho.
Mm. Yes.
Kuna watu shosho anaweka pressure.
Mhm.
Anaweka pressure. Unajua siku hizi mashosho wamechanuka. So unapata anaita jamaa anaita dema, anamwambia unajua warembo ni wengi.
Ehe.
Hata huku tunaweza kutafutia. Wewe kwani unaonaje?
Mhm.
Mbona unatumu sana cheka, anasema hapana, si hivyo shosho.
Mm. Mhm.
Nitafanya tu kitu lakini sio sasa.
Eh. Mhm.
Anamwambia hapana, hapana, ukikaa hivyo sisi siku zetu mtu akifika miaka yako alikuwa already ako na watoto wawili.
Mm. Yeah.
Wewe angalia maisha yako. So hiyo ni pressure ya familia.
Yes. A lot of pressure.
Ama uncle alikusomesha.
Mhm. Yeah.
Uncle alikusomesha anakuambia, you're letting us down as a family. You're letting us down.
Mhm. Mm.
We invested in you.
Yes.
And by this time, you need to get your things together. What's wrong?
Mm.
So na ile inakuwa mbaya sana sana sana.
Mm.
Ni wakati kuna mtu alikuwa anasema, nilikuwa nasikia akisema, mama yake alianza kumpea advice, akamwambia kijana wangu, unajua hakuna haja hii mambo ya kupenda wanaume si mzuri.
Mm.
Kwa hivyo si vizuri. So yani short walikuwa wameweza kumshuku ako gay kwa sababu aleti mtu.
Oh, ameweza kupenda guy.
So those things sometimes happen. So mtu anasema ku prove a point, ku prove I'm not gay, ku prove I'm not lesbian.
Yeah. Mhm. Yes. Oh, let me bring someone.
Let me bring somebody to prove.
Okay.
So analeta mtu hapo kidogo kidogo amepangiwa harusi na hii kitu so akiingia huko ndani ako like mimi siko tayari na hii kitu.
Imeisha. Yeah.
So please usiingie kwa relationship kwa sababu ya family pressure.
Mm. True.
Respect them, honor them, but stand your ground ya kwamba hii kitu bado, na ikiiva nitawaambia.
Mm. Yeah. Mm. Bado. Mm. Yes.
Usikose kuwaambia. So please wakikwambia tunaenda kula pilau, enda kwa soko, nunua pilau masala na nyama, walete wapike.
Mm-hmm. Mm. Mm. Yes.
Waambie pilau ndio hiyo kule, but don't start a relationship because of family pressure.
Kuleni. Mm-hmm. Wow, that's incredible. I love that because hiyo najua imesumbua sana. Kwanza millennials au najua wamepewa pressure sana, si kama Gen Z.
Yes. Yeah.
Gen Z nao watakwambia ukweli.
Watakwambia kweli. So please speak out when you are having your family, speak out to them.
Yeah. Mm.
Share your heart. Waambie manze hii kitu mimi siko ready.
Mm. Oh, unafaa uambie tu ukweli.
Waambie, just tell them.
Mhm.
So usikubali kuwa pushed into something that you are not ready for. So tunasema check this, check your motive.
Mm. Mhm.
Don't enter into a relationship. Please, mtu anakupea hati yake, alafu unampeleka kwenyu tu kama show off.
Mhm. Ama mamako ashaanza kuambia, unaona msichana wa fulani. Huyo msichana anaanza kukuambia kuhusu msichana fulani juu anataka uoe huyo.
Sasa msichana wa wenyewe unaanza kumpea hopes, ama kijana wa wenyewe unampea hopes, kumbe ni unataka kusafisha rada.
Yeah.
Una clear tu jina.
Yes.
Unataka tu kusafisha tu ndio mkienda holiday, si mlionyesha mnataka nini ingine.
Mm.
So please, si poa upandishe mtu gari kutoka Nairobi, umpeleke Webuye, ama umpeleke sijui wapi Machakos, ama umpeleke wapi Thika ama wapi.
Yeah. Mhm.
Umpeleke kwa kwote show off.
Mhm.
Huyo mtu amekupea hati yako.
Yes.
Huyo mtu amekutrust.
Mhm.
Huyo mtu amekupenda. Alafu wewe unamtumia tu kama show off.
Mhm.
Unamtumia ili uweze kurudi na family pressure. So please, that is so important.
Mm.
And ile ingine Grace ambayo ufanya watu wanaingia kwa relationship na inakosa kuwork is when people start a dating relationship because of frustrations of life. They want to escape.
Frustrations of life. Yes.
Wanataka kuescape kutoka kwa frustrations of life.
Yeah.
So wanasema the easiest way ni kuingia kwa
Mhm. Mhm.
Kwa dating.
Kuingia kwa dating, kupata mtu ndio anisaidie kudeal na hii kitu.
Yeah. Yeah.
So don't date people because of the frustrations you are going through.
Yes.
Usitumie watu kama scapegoat.
Escape. Yeah. Ni ukweli.
Yes, usitumie watu kama alternative ya frustrations of life, rebound.
Ama rebound. Hey, hey. Umetoka kwa breakup, alafu unasikia kimekuramba, unasikia kuna gap imeachwa hapo, alafu unaona the only way you can heal ni kutafuta mtu mwingine.
Yes. Yeah. Imagine unaleta mtu, yani unatumia huyo mtu kama Panadol, yani unameza tu kama tembe ndio hii, lakini ukisha hili una realize huyu mtu hata simpendi.
Yes. Ehe, ukisha heal, hey, unamwachilia, unamwacha woye.
Can you imagine? Huyo mtu amegawa furaha yake, amegawa faraja yake, amani yake, amekucomfort, alafu unamwacha tu hivyo. So please don't enter into a dating relationship as a way of escaping from frustrations of life.
Yeah. Za maisha.
Yes, kwanza hiyo umesema emotional breakdown.
Yes.
Yeah, umekuwa heartbroken, umeachwa na mtu, alafu unataka kufill hiyo gap na mwingi.
Na mwingine.
Hata ile inakuwa mbaya zaidi, Grace, ni wakati mtu ameachwa alafu anataka kuprove yule mwingine.
Oh, anataka kuonyesha hata mimi utajua hujui.
Utajua kuna watu walikuwa kwa laini, ni wengi, si wewe tu.
Ehe. Utajua mimi ni mrembo, utajua kuna watu wananitaka.
Utajua. So after 2 days ameanza kupiga maselfie na ule jamaa, ule jamaa.
Ehe.
So there are people who do that to prove a point because they are emotionally hurt, they are emotionally wanting, they have an emotional breakdown.
Yeah. Yeah, true.
So don't date somebody because of that. Please, heal, eh?
Yes.
Pona.
Pona bro, pona sis.
Tunasema bro, pona.
Yes.
Tunasema kama mi pona, please. Hiyo story we peleka tu kwa church, pastor kuombe, uheal, uombe vizuri.
Yeah.
Now take time. So ile ingine pia ni wakati maybe mtu ameachwa na loved one, a time of mourning. So there are people who enter into a dating relationship because they are mourning.
Okay.
A loved one left.
Yes.
So I've seen that happen and I've heard so many stories about it. Eh? Mtu amezika madhe ama amezika baba yake, and because of that, mourning, anatafuta mtu wa kufill hiyo gap. So anatafuta mtu anafanana na baba yake, anafanana mtu mwenye anaongea ama anafanana mama, anatafuta ama mtu ako na jina kama kuweza kudeal na hiyo mourning.
Yes. Oh. Yeah. Yes.
So that is not good. So that relationship will frustrate you. It will frustrate the other person.
Yeah.
So don't date because of emotional breakdown. Don't date because of financial problems.
Ooh, hiyo kwanza pasi.
Pesa.
Wewe unasikia una pesa. Unataka pesa. The only way unataka unatafuta mtu ako na gari. Ama unatafuta mtu mwenye ako na pesa.
Yes. Don't date because of financial problems and ama breakdown.
Breakdown ama problem. Yes.
Usidate juu ya shida za pesa. Usidate juu ya shida za do. Itakusumbua na itasumbua huyo mtu. Kwa hivyo kuna watu unapata maybe mtu amefukuzwa kwa keja, amefukuzwa, imefungwa.
Yeah. Yeah.
So anafikiria saa hizi ni saa 5 usiku, oh, nitalala wapi?
Yeah.
The best thing ni niingie kwa relay.
Kwa relationship.
Kwa hivyo yule mjamaa mwenye alikuwa anashinda akikutext, sasa unamwambia mambo, uko aje, umelala, how are you, where are you now, right now, can I pass by, unaweza tumia so mbili ni kama hiyo ni fair.
Unanitumia 200.
So unatumiwa, unaenda kwa mtu kidogo kidogo, umeanza relay, kumbe ni nyumba ulifungiwa ndio ilikufa.
Relationship.
Please, ukifungiwa nyumba, please call your girlfriend kama wewe ni dem, mwambie, "Hey, mambo ni aje sasa, nifungulie keja ni kama."
Okay.
So don't start a dating relationship to escape from frustrations of life. Umefungiwa nyumba, umepoteza job, hauna kazi, alright, umemaliza shule haupati job, those kind of things, biashara yako iliisha.
Yeah. Yes.
So unaanza relationship na mtu kudeal na hiyo.
Yeah.
So we are saying this, Grace, ya kwamba challenges will come, frustrations will come, but please don't date because you want to escape from these problems.
Yes, definitely. Wow.
Don't date to run away from them.
Wow, I love that because I'm just thinking about campus students.
Yes. Yeah.
Hizi stories zinakuwa campus sana.
Yes.
Unapata msee, na sorry to say, hawako hawana pesa.
Yeah.
Alafu huyo mtu anataka upkeep. Anaona class wasee wanavaa vizuri, watu wanadungia fiti.
Yeah.
Alafu anapata tu msee anamkatia mwenye ako na do. The only way anataka kuprove a point ni kutafuta msee mwenye ako na do.
Si poa.
Pasi.
Si poa because unajua ukijicommit kwa mtu kwa sababu ya financial challenges ambazo unapitia, after a while it will be very clear.
Yeah.
What if huyo mtu pesa zake ziishe?
Yes.
What if huyo mtu ukamkulia by hata do sio za?
Ni za mama yake.
Sio zake. Ooh.
I mean, when you date people for because of financial reasons, it's not a good thing. Kwa hivyo unaweza ingia kwa dating upate huyu mzee hata ni mkora, huyu mzee ni scammer, mwanze kukula pesa na yeye, mtashikwa na yeye na mtafungwa na yeye.
Yeah. Yes.
So don't let money lead you into a relationship.
Yeah.
What do you do when you come across challenges? Face them. Yes.
Wow, pasi kuna swali ilikuwa imepop up last time. Kuna dem aliuliza that she's struggling with sexual sin. Na anauliza anataka kuingia into a relationship ndo fight sexual sin.
Yeah.
Unaweza ambia je huyo msee?
Wow. So let me say this. There are things that are good because sex is a blessing in marriage. But I want to say this. Don't use sex as a reason for entering into a relationship, because from 6 a.m. to the following day 6 a.m., you'll not be in the bedroom only. The other things you'll be doing in marriage. Kwa hivyo don't let that be your priority. Don't let that be your leading reason. Kwa hivyo tunasema hivi ya kwamba there are reasons that are wrong. They should not lead you into a dating relationship. So watu kama hao, Grace, maybe, and we are saying this, the challenges you have, deal with them, all right? Don't feel condemned ya kwamba uko na challenge hii, uko na challenge ile. Usi feel condemned. We are saying ya kwamba find a way of facing your challenges and deal with them.
Yeah. With them.
But don't make somebody an scapegoat. Don't make somebody an escape route for your challenges.
Yes.
Deal with them. Yeah.
Wow, that's incredible. I love your perspective of these things.
Yeah.
Thank you so much, Pastor, for sharing. Sasa masaa imeisha, utaambiaje watazamaji?
Yeah. This is my parting shot for today. Dating is not a refugee camp where you run to as you wait for things to change in your life. Dating is a place of commitment, and you need to check your readiness and check your motives. So may God bless you. May God help you. Kama unapitia challenges, ninakuombea. May God give you the grace to overcome them and the grace to deal with them. But don't fall into the trap of dating because of your challenges. Amen.
Wow, thank you so much.
Yeah.
Oh God, I love that. Don't enter into a relationship with wrong motives. Check your readiness and your motives. Watazamaji, I hope you have found this conversation very insightful and very beautiful. You can share with us what you've learned hapo kwa comment section. Kwa WhatsApp yetu, that is 0799 200 100. You want to hear from you. Ni nini hiyo umelearn? Hata hapo kwa YouTube, drop a text. Tutasoma next time na tuseme, ama kama uko na maswali, you can also ask us and we will be able to answer you in the next episode. Thank you so much for always being part of RG. Make sure that you when you're getting into a relationship, please kaa chini, jiulize hayo maswali matatu tumeulizwa. Make sure that hata wewe mwenye kuna mtu anakuuliza kama unaweza kuwa mtu wake, make sure pia yeye unamuuliza hayo maswali na unampima kuona kana kwamba ana fit kuingia na relationship na yeye. Thank you so much. See you next time at 10 p.m. as we continue with these matters of Christian dating and relationship matters. My name is Grace Haron. See you next time.